Mwaka 2003, na aliacha mjane na watoto wawili, mmoja anasomea udaktari, mwingine kwa kwenye sekondari ya upili A level, anaitwa Abayo na Niwe ndio watoto wake. Mke wake anaitwa Georgia. Huko kwenye upande wa familia, huyu Justin kabla hajawa mwanamuziki wa reggae, kwanza alikuwa anacheza beat, sababu yeye ni mdogo wa DJ alikuwa maarufu sana wakati huo, alikuwa anaitwa DJ Kalikali. Yaani jina lao walilibadilisha kutoka Kalikawe wakaliita Kalikali. Na alikuja Dar es Salaam kuishi na kaka yake anaitwa Thousand, ambaye alikuwa ametangulia kuishi hapa, kaka yao mkubwa ambaye mpaka sasa yupo, lakini baba yake mzazi alikuwa ni fundi cherehani maarufu sana mitaa ya Mwanza na Bukoba, na alikuwa ni mzee ambaye anapiga piga gitaa. Dada yake anaitwa Lois, alikuwa mwimba kwaya. Kaka yake ambaye alikuwa anaitwa DJ Kalikali, Robin jina lake, alikuwa DJ. Yeye ndo akaja kuwa mwanamuziki. Justin huyu, kabla huyu wa Justin wa Dreadlock, alikuwa ni yule Justin mwenye kalikiti kichwani.
Okay, sasa kipi ambacho Rasi pengine kinapaswa kukumbukwa enzi za uhai wa Justin Kalikawe?
Alileta mapinduzi kwa sababu Justin ameingia katika muziki wa reggae katika kizazi cha pili, katika vizazi takriban 9 vilivyoko mpaka sasa wa reggae. Kabla ya Justin alikuwepo mwanamuziki ambaye bado yuko hai, ingawa hafanyi sana muziki sasa hivi, anaitwa Samuel Mreteni au Jah Kimbute. Alikuwa na bendi ya Roots and Culture. Kimbute uimbaji wake mwingi ulikuwa nyimbo za Kiingereza, Kiswahili hazikuwa nyingi sana. Justin mapinduzi aliyoyaleta hasa kwenye albamu yake ile ya kwanza akiwa na bendi yake ya Urithi ambayo ilikuwa na nyimbo maarufu kama Kuishi kwa Amani, ndio miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kuimba muziki wa reggae kwa Kiswahili, kuukubalisha kwa wananchi. Justin alikuwa anaimba Kiswahili, Kiingereza na katika lugha yao ya Kihaya. Ni mtu wa Bukoba, ni Muhaya. Ndio alifanya huu muziki ukakubalika, na alikuwa anaimbia watu wa kawaida. Kwa mfano, unafahamu nyimbo zake kama Wamachinga, MV Bukoba kwenye albamu ile ya kwa mfano kwenye MV Bukoba alitumia ile ajali kuelezea jinsi watu wanavyofanya uzembe makazini na kusababisha maafa, kwa sababu anasema tumie cheo chako kama dhamana ya matakwa yako, utasababisha ajali mbaya kama ya MV Bukoba, kwa sababu kesi ya ile meli ni meli ilijazwa kupita kiasi. Ishu za polisi na wamachinga. Pia alikuwa anazungumza jinsi vijana walivyokuwa wanakosa fursa za kwenda masomoni ughaibuni, nafasi zile zikija wanapewa watoto wa watu wakubwa. Hiyo sifa moja wapo. Sifa ya pili, Justin alikuwa anaishi mitaa ya Upanga mkabala na ilipokuwa studio ya Don Bosco. Amesoma shule ya sekondari ya Tambaza. Sasa alianzisha kambi ya pili ya reggae, na kulikuwa na vijana wengi wanafanya reggae upande ule wa Upanga kwa sababu yake yeye, kwa sababu Kimbute alikuwa anakaa Msasani, na Justin ndio alimshawishi Father Peter Paul wa Don Bosco kufungua studio ya Don Bosco Studio ambayo karibu wanamuziki wote wa reggae pale tumeshawahi kurekodi. Ingawaje Justin hakutaka tena kuendelea kuwa sound engineer, akaamua kujikita zaidi kwenye muziki. Walileta ushawishi ule wa kuleta reggae kwenye Kiswahili, funguliwa kwa studio ambayo imewabeba sana wanamuziki wa reggae, faulu kupenyesha nyimbo za reggae katika redio ambayo wakati ulikuwa moja tu, ilikuwa isifiki sana sana sana, ukipeleka reggae zilikuwa zinapigwa Channel 7 ambayo ilikuwa ni redio ya taifa ya Radio Tanzania Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa kandaziwa kwao, Justin ilikuwa ukienda kule kwake kumtembelea, nishawahi kwenda mimi, kumkuta bila miadi ilikuwa ni ngumu, kwa sababu alikuwa na show nyingi anafanya Musoma, mara anafanya Mwanza, mara anafanya Nyanga. Nyimbo zake zilipenya zikafika mpaka siku alifariki. Baada ya kurudi Tanzania siku chache, akiwa anatoka ughaibuni nchi za Norway huko alipoenda na Sweden kwa ajili ya kazi kule, na ilikuwa aende tena kwa mara pili. Kwa hiyo muziki wake ulitoka nje ya Dar es Salaam, nje ya Kagera, ukaenda mpaka ughaibuni. Lakini kingine kikubwa, aliamua baadaye kuhamisha makazi yake kutoka Dar es Salaam na kuamua kuishi Bukoba. Sasa alikuwa akitoka Bukoba anakuja Dar es Salaam, anarekodi na anasambaza kiwani. Na moja katika vitu ambavyo vilimsababisha ashawishike mpaka kuhamia, alikuwa ni mtu anathamini watu ambao wamefanya mambo makubwa kwenye taifa hili. Ingawaje haya nayokuambia mengi si watu wengi wanafahamu, lakini mimi nafahamu kwa sababu Justin licha kuwa mwanamuziki mwenzangu, lakini alikuwa ni rafiki yangu. Mara nyingi alikuwa akija Dar es Salaam tunaonana. Ndio maana nikawa nimefika hata nyumbani kwake na pafahamu, niliwahi kuonana na mamake ambaye sasa hivi ni marehemu, naye alifariki tarehe kama hiyo, lakini mwaka sikumbuki kwa sasa hivi. Mmoja katika watu waliowahi kumtembelea alikuwa ni hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule kwake. Akamwambia, nafahamu unafanya muziki wako vizuri, lakini shida yenu nyinyi mnapenda wengi kujibana Dar es Salaam. Kwa nini usingeenda ukafanya, yani ukaishi huku kwa unafanya mambo yako, shughuli zako, kilimo nini, naenda huku unafanya muziki Dar es Salaam unakwenda kurekodi. Alipoenda kumtembelea, kwa sababu nakumbuka baba wa taifa alipomaliza muda wake aliondoka, alikuwa akai Msasani muda mwingi alikuwa anautumia kule shambani kwake Kiama. Justin aliwahi kumtembelea. Sasa akamshauri hicho, ilimchukua muda, lakini kwa sababu nakumbuka baba taifa amefariki mwaka 99. Ilimchukua muda, lakini alifanyia kazi ule ushauri na akaona kweli anaweza kufanya muziki akiwa anatokea Bukoba, anakuja Dar es Salaam anasambaza tu nyimbo, lakini anaishi maisha yake alikuwa yako mkoani Kagera. Sasa Justin alikuja kufungua milango ambayo kwa mfano Mfano mimi niliingia, nilikuja kung'ara kwenye kizazi cha tatu. Alikuwa ni mtu mmoja mwenye upendo na watu, ndio maana alikuwa kushirikisha watu ni kawaida. Binafsi yangu aliye kunishirikisha katika video za nyimbo zake mbili za albamu yake ile ambayo ya mwisho inatoka wakati yeye akiwa hai, nafikiri inaitwa Upatanishi, na baadaye alikuja kushirikiana na Mr. Joseph Mbilinyi katika wimbo unaitwa Haki. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa namna hiyo, na alikuwa ni mtu ambaye kama taa inayowaka kuonyesha njia iliyopo. Mathalan mimi nilipoenda safari yangu Bukoba, mwenyeji wangu alikuwa ananionyesha hapa pita, hapa usipite, hapa itakwenda hivi. Nilikuwa nimekwenda kwa masuala fulani ya kikazi, alikuwa ni yeye Justin. Kwa hiyo alikuwa ni mwamba mkubwa na jina kubwa sana, na aliweka kituo kikubwa cha reggae mkoani Kagera, ambacho tangu aondoke yeye kile kituo kidogo kimetikisika na kimepoteza mashiko.
Okay, Rasi, tukielekea siku ya kuadhimisha siku ya kufariki kwake, labda pengine kipi ambacho marasta waliopo hivi sasa wanapaswa kujifunza kutoka kwa Justin Kalikawe?
Kwanza Justin amepitia njia ngumu sana, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa hawamkubali, sio watu mashabiki, yani alipata upinzani miongoni hata mwa watu wa karibu na yeye na nasaba yake. Ndio maana kuna watu na watu walioteua, mathalan anaye dada yake ambaye kutoka yeye kuzaliwa ndio anakuja. Justin alizaliwa mwaka 68. Anaitwa Edwige, huyo dada yupo mpaka leo. Alikuwa ni mmoja katika watu walikuwa wanaoamini kwamba kuweza kusimamia kazi yake, lakini hakuacha kufuata ndoto zake, kwa sababu kwa miaka ile, kwa kijana ambaye ameanza kujihusisha sana na sanaa akiwa shule, ilikuwa kama anakumbana na upinzani mkubwa. Wakati huo ndo akiwa rasta ilikuwa inaonekana kama sio kitu cha kawaida, lakini Justin alifaulu kuvuka kitu hicho. Kwa hiyo alishikilia ile ndoto yake, hakuiacha. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, aliamini kwamba yeye anaweza kufanya muziki, kwa hiyo aliamua kufanya ule muziki na kufikisha yeye kuimba masuala kama wamachinga ambao mpaka leo wanahangaika, wanasumbuana na baadhi ya vyombo vya dola. Justin aliimba tangu wakati. Kwa ina maana alikuwa na tabia kuona mbele, na mtu ambaye alifanya Justin aliyemshika mkono mara kwanza ni mtu anaitwa Atanas Sajula Lukindo, ndio producer wake wa kwanza aliyekwenda naye Zambia kwenye project African Music Project, wakarekodi kule nyimbo, baadhi ndio zilikuja kusikika kwenye hii album ya kwanza. Justin alikuwa mnyenyekevu, ndio maana akishikwa mkono alikuwa anaweza kuinuka. Sasa hicho ndicho cha kujifunza. Kitu kingine, Justin alikuwa anapiga vyombo vingi. Justin alikuwa anapiga kwenye muziki wake, anapiga mwenyewe rhythm, anapiga solo, anapiga bass. Alikuwa apigi tu drums na keyboard. Kwa hiyo ina maana alijijengea uwezo mkubwa, anaimba na kuitikia. Sasa hicho ndicho ambacho wanamuziki wa reggae wa kizazi cha sasa hivi, baada ya vizazi vitano, nazungumzia baada ya kutoka sisi kizazi cha tatu kuja cha nne mpaka kuja kizazi ambacho Jiko ameingia hapo na kung'ara. Kujifunza wanamuziki ni kitu muhimu, kwa sababu kitafanya udumu na mashiko ya, na sio kusema kwamba tunataka tuwe readings instrument fulani tuimbe juu yake. Kuna umuhimu sana wa kujifunza, kwa sababu reggae ina identity yake. Kwa kuna umuhimu wa kujifunza identity ya reggae. Kama unapata imani ya kirasta, kuna umuhimu wa kujua kwa undani hasa ni nini, na pia kuishi katika ile liviti unayoisema mdomoni, sio unaishi vingine alafu unasema kitu kingine. Hicho ndicho kikubwa unachoweza kujifunza kwa Justin, na naweza kuambia ukweli kwamba tangu Justin aondoke, mimi niliwahi kusema patatokea pengo kubwa sana, na pengo litachukua muda mrefu kuziba. Inaelekea haikuaminiwa ile kauli, lakini ilikuja kudhihirisha kwamba ni kweli, kwa sababu lile pengo ombwe la kuweka reggae za Kiswahili lilikuja kuchukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye siku zote ataendelea kukumbukwa kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya na ameacha alama kwenye taifa hili. Acha alama kwenye
Hey, ugenini siyo kama nyumbani, ndiyo maana kwa dhati hutamani. Ugenini siyo kama nyumbani, ndiyo maana kwa dhati hutamani. Ugenini siyo kama nyumbani, ndiyo maana kwa dhati hutamani. Ugenini siyo kama nyumbani, ndiyo maana kwa dhati hutamani. Nenda katafute Ulaya, rudi ujenge Afrika. Nenda katafute Asia, rudi ujenge Afrika. Nenda katafute Amerika, rudi ujenge Afrika. Nenda katafute Australia, rudi ujenge Afrika. Hata wazungu walikuja kutafuta Afrika, wakaenda kujenga kwao Ulaya. Hey, watu wa jamii yako walikupatia elimu ili ubaki nao, usaidiane nao maishani. Mbona leo unawapa mgongo, unatamani ugenini?
Ndiyo maana kwa dhati utamani. Ugenini siyo kama nyumbani, ndiyo maana kwa dhati utamani. Ugenini siyo kama nyumbani, ndiyo maana kwa dhati utamani. Ugenini siyo kama nyumbani, ndiyo maana kwa dhati utamani. Nenda kule, nenda huko, lakini ipo siku utatamani kurudi kwenu we, utatamani kuwa kwenu we. Yeah, yeah, yeah. Ugenini siyo kama nyumbani, ndiyo maana kwa dhati utamani.